Hebana, hizi hapa ni videos ambazo zimerekodiwa na video hizi zimerekodiwa kwenye mida ya saa 10 alfajiri. Utaona vizuri kabisa kwamba Jux bado alikuwa na usingizi hapa, lakini akasema hapana, itabidi niamke nianze kumbembeleza mtoto wangu. Jux sasa hivi anaishi yeye pamoja na mke wake na mtoto wao huyu anaitwa Rakim. Amekuja Tanzania siku ya juzi tu hapa, na hadi sasa hivi ni kama wiki moja mtoto huyo yupo Tanzania, lakini inaonekana usiku wa jana kupata usingizi mzuri na akaanza kulia kwelikweli. Sasa Jux ametupostia video hizo huko Snapchat na anatuelezea kwamba mtoto wake ilipofika kwenye mida ya saa 9 hadi saa 10 alfajiri pale, basi mtoto huyu akaanza kulia kwelikweli, amelia na Jux akaanza kumbembeleza na vitu kama hivyo. Sasa utaona hapa kwamba mke wa Jux ambaye anaitwa Priscilla alikuwa anaenjoy jinsi ambavyo anaona Jux anambembeleza mtoto wake na vitu kama hivyo. Unajua kuna baadhi ya wababa inakuwa ni ngumu sana kuamka alfajiri pale na kuanza kumbembeleza mtoto pale ambapo analia. Lakini Jux anaonyesha kabisa kwamba atakuwa ni baba bora. Ijapokuwa ukiangalia hata jinsi ambavyo anabeba mtoto wake na vitu kama hivyo, utaona kabisa kwamba Jux hapa bado of course kuna baadhi ya mambo hajajifunza vizuri, jinsi ambavyo anamshika mtoto na vitu kama hivyo. Lakini inaonyesha dalili nzuri sana kwa Jux kwamba sasa hivi anaonekana kabisa ni mtu ambaye anajali na vitu kama hivyo. Na watu wengi wanasema ukipata mume ambaye anajali na anaonyesha upendo mkubwa sana kwa mtoto, utadhani Jux, basi ni jambo la kumshukuru sana Mungu, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume kuamka usiku kumbembeleza mtoto inakuwa ni ngumu sana. Lakini Jux amejitahidi sana, ameamka pale ilikuwa saa 10 na mtoto inaonekana kabisa kwamba hakulala jana usiku. Basi Jux akaanza kupiga story na mtoto wake hapa, anamuuliza kwa nini umeamka na mambo kama hayo. Hayo ndo mapenzi hayo ya Priscilla pamoja na Jux. Kiukweli video hii imefurahisha watu wengi sana. Nikushukuru na nikutakie siku njema.